Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION DIAMONDPLATNUMZ ameamua kumsurprise HAMISA_MOBETTO. Ameamua na yeye pia kuwa sehemu ya wale watu ambao ndoto zao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba zinaonekana kwenye upande wa birthday wishes ya mtoto wa HAMISA_MOBETTO. By the way, mara baada ya maneno kuwa mengi, watu kuzungumza vingi, kuna watu ambao walitupa madongo pale, kuna baadhi ya watu wakasema kwamba DIAMONDPLATNUMZ haiwezekani amposti tu mtoto wa Zari tena akampigia simu na kumbembeleza. No, we cannot agree with that. Haiwezekani. Now we don't want to believe kwamba yeye anampenda tu mtoto mmoja. Sasa watu walikuwa wanategemea mambo mengi sana, wakasubiria posti kwa DIAMONDPLATNUMZ. Atamposti? Nini kitakachoendelea? Atamuweka? Mbona tuoni chochote kile? Kimya kikawa kingi z. This time around DIAMONDPLATNUMZ ameamua kwenda straight kabisa kwenye akaunti ya DIAMONDPLATNUMZ mwenyewe na kuamua kuposti sasa kuonesha kwamba yeye anakubali, anatambua, anaheshimu uwepo wa HAMISA_MOBETTO na mtoto wake, lakini kikubwa zaidi ni kwamba yuko pale kwa support. Ameposti mtoto bwana na kumtakia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Yes, young lion was born today, DEEDYLAN himself. Akaweka emoji ya kopa, akaweka emoji ya kofia na emoji ya kopa, akasema hashtag Obimo, hashtag Plains. So ni jumbe ambao ameweza kuandikwa hapa, na namuona Baba Levo kati ya watu 6,000 waliojitokeza kuachia maoni yao. Amekuja akamwambia DIAMONDPLATNUMZ, umefanya kitu poa sana, yani I loved it. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza na nimepata ya time pia kuweza kukutana navyo. Lakini pia mwana HAS_BILLION miongoni mwa vitu ambavyo huna budi kutambua ni kwamba ameendelea pia kushare na sisi baadhi ya update ambazo zimekuwa zikiendelea kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii, na all the way kutokea mjini Instagram, DIAMONDPLATNUMZ akaamua bwana kumposti mtoto, na hivi ndivyo ambavyo tumeweza kujionea. Lakini pia mwana HAS_BILLION Princess Sia anasema hivi, caption haijashiba sadara. Da. Caption haijashiba. Unaweza kuona kwamba kuna baadhi ya watu ambao bado hawajaridhika, lakini kuna mtu ambaye alikuja akasema hivi, mbadilishe jina aitwe Tifa. E bwana, ni kwa wale ambao wana respond kwa wale ambao amesema kwamba caption ilikuwa bado haijashiba. Pere anasema hivi, umechelewa sana kumposti kaka, au sio mwanao? Umepigwa na kitu kizito kichwani. Bwana, umechelewa sana kumposti kaka, au sio mwanao? Umepigwa na kitu kizito kichwani. Atali Icon Tiza anasema hatimaye umemposti. Da, jamani, tulikuwa tunatafuta sana hili. Kuna mtu ambaye amesema hivi, huyu mtoto hana nyota kama wale wa Saudi, maana wakipostiwa na Saudi akaunti inachafuka. Mungu ampe maisha marefu. Kuna mtu ambaye anasema hatimaye amemposti jamani. He. Nimelalamika sana nipewe tuzo tafadhali. Hatimaye amemposti. Anaitwa Udaku. Huyu ni mtu wa udaku udaku, yani posti zake nyingi zinakuwa zinahusiana na masuala ya udaku, na ni miongoni mwa watu ambao pia ameweza kujitokeza na kutoa maoni yao, na ni sehemu ya watu ambao pia inaonyesha kwamba alikuwa anasubiria kuona posti ikiwa imepostia. Nimeipata pia comment ya mtu mwingine anaitwa IM Kenny, anasema Simba umefanya kitu kizuri na umeunguruma pia vizuri. Nimeipata pia Simba Sports Tanzania wamekuja hapa akasema Simba happy birthday. Hawa ni special fans kabisa ambao wamekuwa wakifuatilia kazi ambazo zimekuwa zikiendelea. Na mimi nimepata hii nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ili aweze kutambua kile ambacho kinaendelea, na kazi yangu of course ni hiyo, kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nimepata pia airtime ya kwenda kwa Dontain, anasema mpaka saa hii blow haiko usta, angalia kina Fari wanaowapenda watoto wao. Anamaanisha kwamba amechelewa DIAMONDPLATNUMZ kuweza kumposti huyu mtoto, na huwa haiko hivyo. Angalia kwa watoto wengine ama wasanii wengine ambao ni mastaa pia, ambao wao wamekuwa wakiposti watoto wao mapema sana. Na alivyokuja hapa yeye amemtaja Fally Ipupa, Akamwambia DIAMONDPLATNUMZ inabidi aige kutoka kwa Fally Ipupa kwa sababu yeye amekuwa akifanya haraka zaidi kwenye hili ambalo Diamond pia alikuwa anatakiwa kuweza kulifanya haraka. Nimeipokea pia hii mwana HAS_BILLION, nikasema sina budi kuweza kushare na wewe pia uweze kutambua kile ambacho kinaendelea, na ni moja kati ya big time ambayo nimeweza kuipokea, nikasema sina budi kuisogeza kwa ajili yako uweze kutambua. Lakini vile vile kwa upande wa mrembo HAMISA_MOBETTO, Hamisa pia alikuwa ni sehemu ya watu ambao pia aliweza kujumuika na kuweza pia kushare hii birthday party ya mtoto, na kwa upande wa HAMISA_MOBETTO aliweza pia kushare picha ile ile ambayo DIAMONDPLATNUMZ ameitumia hapa. Kwa upande wa HAMISA_MOBETTO naye pia aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Happiest birthday to my baby DEEDYLAN. I love you so much Buba. Mungu akulinde kwa ajili yangu DEEDYLAN. Mwenyezi Mungu akulinde kwa ajili yangu DEEDYLAN. So ni moja kati ya message ambayo pia imeweza kujitokeza, na kwa upande pia wa HAMISA_MOBETTO ameweza kushare na sisi ya kwamba ni sehemu ya message ambazo zimeweza pia kutumika. It was like that way. Lakini pia nimepata ya time ya kuweza kusoma kile ambacho pia Tanasha Donna alikuja alimtakia pia na yeye happy birthday. Tanasha aliandika hivi: Happy birthday young king. Happy birthday young king. Na HAMISA_MOBETTO akaiona akasema thank you sweetie. Akaweka emoji ya kopa kuonesha kwamba amefurahia kile ambacho kimejitokeza, lakini pia ni sehemu mojawapo ya celebration kwa kile ambacho kimejitokeza, and it was like that way. Mimi mara baada ya kuweza kuiona hii nikasema sina budi kumsogezea mwana HAS_BILLION aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Of course hivi vitu vyote ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki, na nitakuwa nafanya hivyo kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Mwana HAS_BILLION, kumekuwa kuna maneno mengi sana. HAMISA_MOBETTO yamekuwa akiendelea pia kushare vitu vingine vingi tu kuhusiana na hii birthday, lakini pia mtoto wa HAMISA_MOBETTO anamzungumzia Baby Ferns aliweza kujitokeza naye pia akaweza kushare. Kwa upande wake aliandika hivi: Here is to you our young king DEEDYLAN. Happy birthday D, we love you baby blow. May the Almighty God protect you always. May the Almighty God protect you always. Unaweza kuona kwamba ni namna ambavyo pia anajaribu kushare na yeye moment ambayo anaiona kwa kaka yake, mdogo wake wa kiume ambaye ndo kaka yake pekee ambaye anaye kutoka tumbo moja. So ni moja kati ya moment ambazo ameweza kushare na sisi pia tumezipata, ningesema sina budi kuweza kuisogeza kwa mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua. Lakini pia Vanessa Massawe alikuja akasema wow, so sweet Hamisa, congrats, you have such a sweet babies. So ni moja kati ya big time ambazo nimezipokea, ningesema ni moja kati ya big time pia ambazo sina budi kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua vile ambavyo vinaendelea, na ndo kazi yangu kuhakikisha hakuna story ambayo inampita mwana HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.